Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, aya 23 ya Surat Al Mulk tulielezea kidogo mara iliyopita, na kwa hivyo tutaendelea kuielezea na kuifasiri maana almaqsuda katika aya hii ya 23 yenye kusema: a'udhu billahi minash shaitani rrajim, qul huwa alladhi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Na maana ya aya hii, qul, sema wa Muhammad, waambie, huwa alladhi ansha'akum, ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekuumbeni, waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida, na akakujalieni akakupeni as-sam'a, masikio, viungo ambavyo unavitumia kwa kusikia, as-sam'a chenye kusikia nani masikio, wal absara na vyenye kuona nani macho, wal afida, na kusudio hapa ni nyoyo, nyoyo za kufahamu mambo, ili muweze kufahamu na kushukuru kwa yale mliopewa na Mwenyezi Mungu. Yeye huwa alladhi, ni yeye ambaye, yeye Allah alladhi anshaakum, alladhi khalaqakum, aliyekuumbeni anastahili kushukuriwa, akakujalieni viungo hivi vitatu kwa ajili ya kusikia na kuona na kufahamu, baina ya masikio na macho na moyo. Nategemewa kwamba mwe mnashukuru, lakini qalilan ma tashkurun, ni kidogo, ni kidogo shukrani yenu, au ni kidogo kati yenu wenye kushukuru, ikiwa kwa idadi ya watu wenye kushukuru, au ile shukrani yenyewe ni ndogo ukilinganisha na ataa ya Allah, alichokupeni Allah. Kipawa cha Allah ni kikubwa, lakini shukrani ndogo, haziendi kwa thamani ya vitu mlivyopewa. Wa atakum min kulli ma sa'altumu, Mwenyezi Mungu amekupeni kila kitu wala hamjaomba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, aya hesabuni neema za Mwenyezi Mungu, utaweza kudhibiti ukajua hesabu yake, ukajua vitu vingapi. Kitu kimoja katika neema za Mwenyezi Mungu, jicho tu, huwezi kukisia thamani yake. Naam, Mwenyezi Mungu ametupa yote haya. Kwani Makureshi walikuwa hawajui haya? Walikuwa wanajua. Naam, ametuumba Mola, ametuumba na ametujalia masikio ya kusikia na macho tunaona na moyo, lakini je, wamevitumilia kama ipasavyo kutumiliwa? La. Kwa hivyo kama wanatunabahishwa hapa hivi hivi vitu mmepewa, lakini hamjavitumilia kama ipasavyo, kwa sababu mwenye akili na mwenye kuona na mwenye kusikia, halafu akaenda akaabudu masanamu, si anaona kwamba wenyewe wanafanya ni kwa mikono yao. Sasa watakiumba kitu ambacho wanakifanya kwa mikono yao, na ingelikuwa haijafanywa hakuna cha kuabudu, kimeabudiwa baada ya kutengenezwa na binadamu. Lakini Mwenyezi Mungu aliokuumba wewe kutokana na si chochote si lolote, akakupa neema zote alizokupa, shukrani yako iko wapi wewe? Qalilan ma tashkurun, qalilan ma tashkurun. Maana ya mwanzo ni kwamba shukrani zenu ni ndogo sana ukilinganisha na vitu mlivyopewa. Ina maana zaidi kuliko maana ya baadhi walioelezea kwamba ni kidogo kati yenu wenye kushukuru, wengi hawashukuru, wengi ya watu hawashukuru. Na ukitazama aya hii na aya waqalu aidha dhalalna fi al-ardi inna la fi khalqin jadid bal hum biliqa'i rabbihim kafirun.
Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Kisha inakuja walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim, walau utapoona hawa mujrimun, hawa wakosefu, hawa waliofanya makosa makubwa za dhulma na kuabudu masanamu na kuto kumtii Mwenyezi Mungu na kutekeleza maamrisho yake, utaona siku hiyo wakati hao mujrimuna nakisu ruusihim, wameinamisha vichwa vyao inda rabbihim, kwa Mola wao, na wanakiri wanasema rabbana absarna wa sami'na, rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Watasema hivyo katika sura Sajda aya hii, watasema rabbana, ya Mola wetu, absarna, tumeona sasa, tunaona moto unavyowaka na tunaona pepo ile ambayo hatujafanyia kazi kwa ajili ya kuipata pepo, na amali zetu zote zinatupeleka motoni, tumeona sasa, absarna halafu wasamina. Hapa imetangulia absarna kabla samina, lakini aya zote nyingine wajaala lakum as-sam'a wal absara, amekujalia nini? Masikio ya kusikia. Na ndio kwa maana mtoto anapozaliwa kwanza, kitu cha mwanzo haraka haraka husikia, alafu baada ya muda huja kaona, na baada ya kuja na kuona mpaka kabaligha akaanza kufahamu mambo, alafu moyo unafanya kazi, wal afida eh? Kwa hivyo kwa mpangilio wa umuhimu wa vitu hivi na kwa mpangilio wa namna gani nyadhifa za vitu hivi, masikio na macho na moyo hufanya kazi. Kwa hivyo hapa tutaona kwamba hawa watajuta siku ya Kiyama na watatanguliza absarna kabla sama wal basar, mwanzo huku kusikia alafu ndio kuona. Hapo watatanguliza kuona kabla kusikia. Rabbana absarna, tumeona sasa, wasamina, na tumesikia vizuri, farji'na na'mal salihan, turejeshe tukafanye mema, inna muqinun, sasa hakika sisi tumeshakuwa na yakini kwamba kuna moto mkali na kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na kwamba Mwenyezi Mungu anaghadhibika kwa yule asiyemwabudu. Kwa hivyo turejeshe tena, turejeshe tena, lakini hakuna kurudi. Mwenyezi Mungu akishaamua kwamba anayekwenda kule hakuna kurudi, hakuna faida, kelele zao za bure. Na kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika, amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya 179 katika surati Al-A'raf, anasema walaqad dhara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal-insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Naam, hii aya 179 katika Surat Al-A'raf. Walaqad dhara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal-insi, na bila shaka tumeumba li jahannam, kwa ajili ya moto wa jahannam, tumewaumbia moto wa jahannam wengi katika majini na wanadamu. Kathira min al-jinni wal-insi. Kwa nini? Kwa sababu ikawa sisi waja'alna lakum as-sam'a wal absara wal afida qalilan ma tashkurun, mmepewa vifaa hivi, viungo hivi kwa ajili ya kunufaika navyo, kuvitumia namna ipasavyo kutumia, lakini la, hawajafanya hivyo. Kwa hivyo tumewaombea moto wao, tumewawekea kathira min aljinni wal ins, wengi wa majini na wengi wa wanadamu tumewawekea, tumewaombia. Dharana bimaana kuumba, kathira min aljinni wal insi. Kwa nini? Kwa sababu hawa lahum qulubun la yafqahuna biha, hawa watu nyoyo wanazo lakini hawafahamu kwazo, kwa hizo nyoyo hawatumii nyoyo kwa ajili ya kufahamu mambo, la yafqahuna biha. Alafu akasema pia walahum ayunun la yubsiruna biha, na wana macho lakini hawaoni kwa hayo macho, hawaoni kwa hayo.
Wana macho lakini kazi ya bure. Walahum adhanun, na wana masikio, la yasmauna biha, lakini hawasikii kwa hayo masikio waliopewa, bali wanasikia wanaotaka wao, macho wanatazama wanaotaka wao, moyo wanaendekeza mapendekezo yao, matamanio yao. Kwa hivyo watu hawa ulaika kal an'am, hawa kama minyama tu, kama wanyama. Hawa watu ni kama wanyama, bal hum adall, bali wamepotea zaidi kuliko wanyama, bali hawa wamepotea zaidi, ni katika upotofu mkubwa wao. Hawa wameghafilika, ulaika humul ghafilun, wameghafilika. Kwa hivyo inapokuja aya kama hii na Mwenyezi Mungu akatuambia katika aya nyingine kwamba haya yote anhu mas'ula, utaulizwa siku ya Kiyama kwa kile ulichopewa. Inna sama wal basara wal fuad, yote haya yataulizwa siku siku, ni dhamana umepewa, amana, na yataulizwa. Kwa hivyo ujue nini la kujibu siku ya siku. Kullu ulaika kana anhu mas'ula, utaulizwa nayo. Ina maana kwamba lazima uvitumilie vyombo hivi vitatu ulivyopewa kwa namna atakavyo Mwenyezi Mungu, kwa namna ilivyo, kwa ajili ya kheri ya vitu hivi, ili mpate salama yenu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Waja'alna lakum as-sam'a wal absara wal af'ida, halafu mtumii kama ipasavyo, kena mkaabudu vitu visivyofaa kuabudiwa, vitu vilivyoumbwa, vitu vilivyokuwa na maana, vitu visivyokuwa na maana, vitu havikusaidii chochote, mnakwenda mnaamini na kuabudu. Kama Ibrahimu alipomwambia baada ya kuvunja vunja masanamu, akaambia hivi, la havikufaini wala havikudhuruni wala hakuna manufaa wala chochote, kwa nini mnaviabudu? Basi wache jitetee wenyewe, muulizeni huyu mkubwa wao aliyevunja vunja masanamu madogo, katundika shoka begani, mwambie wamegeuza vichwa vao wakaona aibu, wanajua kwamba havisemi kweli wala havina maana wala havidhuru wala havileti manufaa yote. Sasa kwa nini mnaabudu? Lakini hapo hapo wamebabaisha, hawataki kutoka kwenye ujinga. Unsuru alihatakum, inusuruni miungu yenu, mkamateni Ibrahim, mtieni kwenye moto. Lakini Mwenyezi Mungu awaambia naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kwa hivyo hoja zote zinaonyesha kwamba upotofu ni upotofu. Alhaqu bayinun walbatilu bayin, kila kitu inabainika. Na hivi vyombo alivyotupa Mwenyezi Mungu, masikio na macho na moyo, kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuweza kufahamu mambo ilivyo, na haki haibadiliki na inafahamika tu, lakini mwenye kuto kutaka kufuata haki kwa ajili ya mapendekezo yake, matamanio yake, ndio utamwona mtu kama huyu anapotea. Wangapi wanajua haki lakini wanaichukia haki, hawaitaki. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja na sababu zake. Kwa hivyo hapa aya 23, qul huwa alladhi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun, kidogo sana, kidogo kabisa shukrani yenu kwa hivi vitu mlivyopewa. Halafu aya 24 inasema qul huwa alladhi dhara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsharun. Qul huwa alladhi dhara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsharun. Qul, sema waambie Muhammad, waambie huwa ni yeye, ni yeye, ni yeye. Qul huwa, qul huwa, ni yeye. Qul huwa alladhi, ni yeye ambaye dharaakum fil ardh, yeye ndiye aliyekutawanyeni, amekutawanyeni katika ardhi, kila kontinenti, kila pahala, walokwenda Afrika, walokwenda Europe, walokwenda Amerika, walokwenda hapa, yeye ndio kawatawanya binadamu kila pahala. Huwa alladhi dharaakum. Na kule pia akasema nini? Qaulu dharaakum hina Na kule kauli gani? Ya nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha, bimaana nafsi almaana kama wadharaka, wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa, na akawaeneza akawatawanya wengi kutokana minhuma, kutokana na Adam na Hawa, kutokana na wao, wabatha minhuma rijalan kathira wa nisaa, amewatawanya katika ulimwengu mzima wanaume wengi na kadhalika wanawake. Kwa hivyo dharaakum bathahum bathakum, amekuenezeni amekutawanyeni. Na tazama tabiri ndogo hii aya 24, tazama maana ya mwanzo na maana ya pili ya mwisho katika aya moja. Kul huwa alladhi dharaakum fil ardi, halafu wa ilayhi tuhsharun. Kul huwa alladhi dharaakum fil ardi wa ilayhi tuhsharun. Tazameni mkono unafanya yeye amekutawanyeni, halafu kisha nyote anakusanyeni. Yaani mmetawanywa kwa ajili ya maslaha ya kidunia, lakini mtapoondoka duniani na wakati wako wa kuishi duniani umekwisha, utasubiri siku pamoja na wenzio, ukawa pamoja sote tukakusanywa pahali pamoja. Wa ilaihi tuhsharun, na kwake yeye mtakusanywa. Amekutawanyeni katika ardhi hii, lakini kwake yeye mtakusanywa siku ya hisabu, mtapolewa katika makaburi yenu, mtapofufuliwa kwa ajili ya hisabu, mkaondoshwa katika makaburi yenu, mkapelekwa katika ardhi al-mahshar, katika sahira, ardhi mpya iliyokuweko huko mbele ya haki kwa ajili ya hisabu, na baada ya hapo kwa ajili ya pepo au moto. Kwa hivyo siku ya siku tunaposimamishwa bisahira katika ardhi ya hisabu, hapo ndio makusudi hapo, wa ilaihi tuhsharuna, na kwake yeye mtakusanywa kwa ajili ya hisabu. Yeye amekutawanyeni duniani na baadaye atakusanyeni nyote. Faidha hum jami'un ladaina muhdharun, basi utaona wote kwa pamoja, ladaina, kwetu sisi, muhdharun, mtahudhurishwa, mtarejeshwa, mtaletwa, tuhsharuna, mtakusanywa kwake. Hii ndio maana tuhsharun. Qul huwa alladhi dhara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsharun. Yeye sema uambie kwamba yeye amekuumbeni akakupeni ardhi kubwa ya kuishi popote mnapotaka, lakini mtapokwenda mwisho mtarudi kwake. Nenda uendapo, utarejea ngamani. Sasa mwendetezi na umo, sio? Atarudi ngamani, mwisho pale pa kurejea pale pale, ukitaka usitake, nenda utapokwenda, wa ilaihi tuhsharun. Je, utaposimamishwa mbele ya Allah ukaulizwa vitendo vyako vyote ulikuwa ukifanya duniani, utajibu vipi? Utaki kusema mdomo wako usiseme, viungo vyako vitasema. Watukallimuna aidihim watashhadu arjuluhum, mikono yao itasema, miguu itashuhudia, viungo vitasema, na utapiga kelele, mnakaa mnatusemea mbele, kaambia tunasema, tumeamrishwa sisi tuseme. Hutaweza kukataa siku hiyo, mdomo utafungwa, utaachwa nini? Utaachwa mikono, miguu yote itasema. Kul huwa alladhi dharaakum fil ardi ilayhi tuhsharun wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Walikuwa wanasema, wayaquluna, na wakisema, mata hadha alwa'du, hiyo ahadi yenyewe, hiyo miadi yenyewe, hiyo siku ambayo tuambia kukusanywa, ilaihi tuhsharuna, siku gani? Wayaquluna mata hadha alwa'du, tena alafu wanasema mwisho, in kuntum sadiqin, kama nyinyi mnasema kweli. Akishatanguliza suala akalifunga kwa kitu ambacho sisi hatuamini, in kuntum sadiqina, maanake kwamba nyinyi si wa kweli, lakini kama kweli nyinyi mnasema kweli, in kuntum sadiqina, hatuambie itakuwa lini ahadi. Mtu kama huyu hataki kusikia, kwa sababu kishaweka kabisa vikwazo vyake. In kuntum sadiqin, iko nyinyi mnasema kweli, lini itakuwa? Kwa hivyo utakachomwambia hatuamini wala hatutaki kusikia, maana kishatanguliza kama mnasema kweli, bi maana kwamba nyinyi hamsemi kweli. Istihzai na takabur na majivuno na maringo, na hataki kusikia haki, na wanaendekeza nafsi zao.
Kwa hivyo wametanguliza kabisa in kuntum sadiqin. Wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, na wanasema kwa kejeli, watasema kwa kejeli na istihza, lini itatimizwa ahadi hii? Mata, siku gani? Hadha alwa'du, itatimizwa ahadi hii ya kukusanywa na kutiwa katika moto na kuadhibishwa sisi, kwa kejeli. Mata hadha alwa'du in kuntum sadiqina, kama nyinyi mnasema kweli, kama alivyosema katika sura An-Nazi'at, yaquluna inna lamarduduna fil hafira, hivyo tutarejeshwa kweli katika hali yetu ya mwanzo. Aidha kunna idhaman nakhira, baada tushakuwa mafupa yaliyokwisha rozeana na kuregea regea na kuvunjika vunjika kwa sasa na mdongo. Qalu tilka idhan karratun khasira, kurejea kwetu huko itakuwa kwa hivyo kurejea kwa hasara, basi tutapata hasara sisi, kwa istihzai na kejeli wanasema. Lakini jawabu yake haijaja kwamba mtarejeshwa au nini, ambaye fa innama hiya zajratun wahida, ukelele mmoja tu, baragumu likipigwa tu, fa basi idha utaona hum wao bisahira, wako katika ardhi al-mahshar, ilayhi tuhsharun. Fa idha hum bisahira, utaona ghafla, fa bimaana hapo hapo inafuatilia, hakuna kungojea, hakuna kupoteza hata sekunde moja, kutolewa makaburini. Fa idha hum bisahira fa innama hiya zajratun wahida, ukelele mmoja tu, fa basi hapo hapo idha hum bisahira, pap pap, ukelele wako mbele ya ardhi mahshar. Vipi wanakwenda? Unamuuliza vipi mwenye kusema kun fayakuni, ikawa Mwenyezi Mungu mwenyewe Na kila kitu Mwenyezi Mungu kwake hakuna ugumu kabisa kwake. Ikiwa chochote unaweza kufanya kwa kun na ikawa kuwa na ikawa fayakun. Kwa hivyo usiulize kwa nini. Kwa hivyo kutakuwa kwenda kwa haraka, hamna kutegea tegea, hakuna kupunguza spidi, hakuna la misendi leo utakwenda kesho unabadilisha tarehe. Hakuna kubadilisha tarehe, hakuna uamuzi unaotoka kwako. Ukishatolewa katika kaburi lako na baragumu likapigwa, watu wote faidha hum bisahira, wako kwake, fa ilaihi wa ilaihi tuhsharun, na kwake yeye mtakusanywa. Kwa hivyo yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, wanasema hebu tuambie hiyo ahadi itatimizwa lini? Yani tufufuliwe kutoka makaburini, kwamba sisi hatuamini kama kuna kufufuka. Tutafuka baada tushakuwa idhaman ramim, iliyooza iliyokuwa imeshaoza imesha nini, imeshavurugika vurugika, hakuna kurudi. Wanaona kama kwamba ni kitu hicho mustahili, mustahili kwa aliyokumba mwanzo hajashindwa kukuleta duniani min al-adam, kutokana na la shay, hauna kitu kaletwa, utashindwa kurejeshwa tena. Kwa hivyo hapa wayakuluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin, wao wanataka Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambie kwamba la, itakuwa karibu, itakuwa siku kadha, itakuwa nini. Maanake wao kejeli wanajibu, lakini wajibu masala ya kiyama kabisa. Mwenyezi Mungu anaweka wazi kila katika aya yote ile jibu, qul innama ilmuha inda Allah, qul innama alilmu inda Allah, ilmu ya saa iko kwake Mwenyezi Mungu. Yasalunaka ani saati ayana mursaha, lini itakuwa? Utaijuaje ya Muhammad? Fima anta min dhikraha, hutajua, iko kwa mwenyewe ilmu. Qul ilmuha inda rabbi, ilmu ya saa iko kwake Mola wangu. Wajibu hivi, la yujalliha liwaqtiha illa hu, haidhihirishi kabisa wala hamwambii mtu yote ila mwenyewe tu basi. Naam, mwenyewe Mwenyezi Mungu mambo matano, inna Allaha indahu ilmu saa na mengineyo, yunazzilu ghaith wa ya'lamu ma fil arham ila akhir aya. Lakini ilmu ya saa, qul innama ilmu qul innama alilmu inda Allah, Qul innama ilmuha inda rabbi, aya nyingine hapa, qul innama alilmu inda Allah, hii ilmu ya saa iko kwake mwenyewe Mwenyezi Mungu. Wa innama, mmeuliza pahala sipo, wa innama ana nadhirun, bas mimi nadhirun mubin, mimi kazi yangu ni mwonyaji, kubainisha mambo basi. Nadhir, mwonyaji, mubin, abainishaye kama alivyotumwa na kubainisha kuhusu habari ya ibada, kuhusu habari ya Mwenyezi Mungu, utukufu wake, uwezo wake, kila kitu kuhusu Uislamu wote mimi nakubainishieni masala ya Mwenyezi Mungu, uungu wake, utukufu wake, namna kwa mwabudu, na kwamba kila kitu kimeumbwa na yeye. Qur'ani yote na hadithi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam yote ndio dini yenyewe alikuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mola wake ili afundishe watu. Hii yote nadhir mubin, kutoa indhar, kutoa onyo, akabainisha kwa watu ili watu wamwabudu Mwenyezi Mungu ipasavyo kumwabudu. Kul innamal ilmu inda Allah wa innama ana nadhirun mubin, hakika mimi ni mwonyaji na mwenye kubainisha mambo. Basi hayo mnaniuliza saa itakuwa lini, kaeni na kejeli zenu, mimi sina jawabu, mwenyewe ndo mwenye kuweka siku ya saa, mwenyewe anajua. Kwa hivyo tasimama hapa kwa leo, wallahu aalam. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.